TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitakuwa tofauti sana na mlivyonizoea. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya kitaifa ndani ya miaka mitatu. Ununuzi wa ndege, reli ya standard gauge, mradi mkubwa wa umeme wa Mto Rufiji, vituo vya afya 352, elimu bure shilingi bilioni 20.8 kila mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais anastahili pongezi kubwa, na kikubwa kwake tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, aende kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, manaibu mawaziri na watendaji wako wote katika ofisi yako. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa ndani ya ofisi ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejionea kwa mambo makubwa ambayo yamefanywa katika mkoa wa Shinyanga na serikali ya awamu ya tano. Nianze kwenye elimu. Mkoa wa Shinyanga katika shule za sekondari na shule za msingi kila mwezi tunapata milioni 594. Kwa nini nisisimame na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Lakini mkoa wa Shinyanga kwa mwaka huu wa fedha uliokwisha tumepata fedha za kujenga na kukamilisha maboma shilingi bilioni 3 ndani ya mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini haitoshi, nimetizama ndani ya kitabu cha Mheshimiwa Jafo, hata mwaka huu tumepangiwa fedha tena kwenda kukamilisha maboma kwenye shule zetu milioni 425. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vituo 352 vilivyojengwa nchi nzima, mkoa wa Shinyanga tumepata vituo 9 ambavyo vimejengwa. Thamani yake ni bilioni 3.9. Naishukuru sana serikali, nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Jafo, peleka salamu za wananchi wa Shinyanga kwa Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Shinyanga na wanawake wa mkoa wa Shinyanga tunamshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kusema kwamba toka nimeingia ndani ya ukumbi huu wa Bunge, mitaa hii hapa ninayokaa nilikuwa nikisimama tu kuchangia TAMISEMI wanasema hospitali ya wilaya. Hilo ndo lilikuwa neno langu kubwa. Hakuna mwaka ambao nilisimama na nisiseme ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Shinyanga. Nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali. Imetupatia fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Shinyanga. Lakini haitoshi, katika halmashauri ya wilaya ya Ushetu tumepatiwa pia bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini haitoshi, halmashauri ya Msalala tumepewa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado nimetizama katika kitabu, katika hotuba ya Waziri wa TAMISEMI, bado tumetengewa milioni 400 kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kwenda kuboresha vituo vyetu vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuishukuru serikali na kuipongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, aombaye hupewa na abishaye hufunguliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya shukrani zangu hizo, nimwombe sasa Mheshimiwa Jafo kwa yale mambo yote makubwa ambayo mmeyafanya ndani ya mkoa wa Shinyanga na halmashauri zake zote, niombe sana, kuna zahanati ambazo zilianzishwa kwa lengo la kuwa vituo vya afya, na alivyokuja makamu wa rais Mama Samia nilizisemea zahanati hizi katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, zahanati ya Solwa na zahanati ya Ihalo, ambazo wananchi kwa nguvu zao wamejenga majengo mengi, wodi za wazazi, wodi za watoto. Tunaomba angalau tupate hata milioni 200 200 ili zahanati hizi ziende zikafanye kazi kubwa ya kuwahudumia wananchi wetu. Lakini bado haitoshi. Alivyokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana, niliomba katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu kituo cha afya cha Nobola, kituo kile kinahudumia tarafa nzima katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Niombe na wao mwafikirie waweze kupata fedha kile kituo kiweze kuboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda katika upande wa elimu kwa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Jafo, nikuombe sana. Katika shule za sekondari tuna shule ambazo nimekuwa nikizisemea, shule ya sekondari Samuye, Shule hii iko katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Tatizo kubwa la shule hii, hii ni shule ya kitarafa, wanafunzi wengi wanatoka mbali. Ombi langu kwako ni bweni tu, wala sina ombi lingine. Lakini nitumie fursa hii kuiombea shule ya sekondari ya Ukenyenge ambayo pia ni shule ya kitarafa iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Ombi kubwa katika shule hii ni bweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, haitoshi, katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga nitumie fursa hii kuiombea fedha shule ya sekondari ya Odi Shinyanga ambayo pia ni shule ya kitarafa. Ombi langu kubwa ni ujenzi wa bweni ili tuwaondoe wasichana kurubuniwa barabarani wanapokuwa wanakwenda shule na kurudi majumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuzisemea shule zetu za msingi. Alipokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu tukiwa Kishapu, niliombea shule ya msingi Beredi na shule ya msingi Mwangili. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu alilipokea na aliyekuwa naibu waziri Kakunda aliahidi kwamba shule hizi zitaletewa fedha. Shule hizi zina msongamano.